Bali wana wako, bali wana wako ambao tuko mbele zako siku ya leo, tukusifu siku zote za maisha yetu, tukuabudu siku zote, ili tuweze kukuabudu na kukusifu pamoja na watakatifu wengine Baba, katika maisha yasiyokuwa na mwisho. Baba, tunakushukuru kimbilio letu, tunasema asante Mtakatifu kwa yote. Utukuzwe kimbilio Baba, utukuzwe Mungu wa milele, katika jina la Yesu Kristo mwingi wa rehema tuomba tukiamini, amen.
Haleluya, amen. Jamani, tushangilie jamani.
Will never ever let you go. Will never ever let you go. Will never ever let you go. You bless me, Lord. Praise be the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
I'm very happy to stand in front of you.
Ninafurahi sana kusimama mbele zenu
And I believe that it is by the power of God that I am here.
na ninaamini kwamba ni kwa nguvu za Mungu ndio maana niko hapa,
Because by the plans of human being,
kwa sababu kwa mipango ya mwanadamu
really maybe we couldn't wake up.
labuda haingewezekana,
But because of the plans of God,
lakini kwa mpango wa Mungu,
His plans of protection to us,
mpango wa kutulinda sisi,
that is why today we are there
ndio maana leo tuko hapa
and to do the will of God.
na kufanya mapenzi ya Mungu.
Church, are we there?
Kanisa upo?
Hallelujah.
Amena.
Yes.
Ndiyo,
We are going to see the word of God from the book of Galatians.
tutaenda angalia neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia,
Galatians chapter 2.
Wagalatia sura yake ya pili,
May someone read for me from verse 3 to verse 5.
mmoja tusomee kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5.
Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. 5. Ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Amen.
Amen. Is there anyone who has English version?
Kuna
5, sorry.
But neither Titus, who has been crucified, and that because of false brethren, unawares brought in, who came in privily to spy out in liberty which we have in Christ Jesus. And in Christ Jesus that they might bring us into bondage, to whom we gave place by subjection, not for an hour, that the truth of the gospel might continue with you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Thank you very much for your reading.
Asante sana kwa usomaji wako.
Even if you are hiding your face, Irene, we have seen you.
Hata kama ufitika sura yako tushakuona kabisa.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
And I wish this should continue for our young ones in order for us to know if really they know, they are catching what we are doing.
Na ningitamani hivi iweze kuendelea kwa watoto wetu wadogo, ili tuweze kujua kwamba kweli wanavikamata vile tunavyofanya.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, and this was a which time?
Biblia inatuambia, na hii ilikuwa ni wakati gani?
It was after 40 years
Ilikuwa ni baada ya miaka 40
that Paul was going there and there for killing and doing many things wrong before the Lord.
wakati Paulo akienda huko na huko kuweza kuhubiri neno la Mungu na kufanya mambo mengine.
Not doing many things wrong. The time he was still Saul.
Oh, kutenda mambo mabaya.
So after when he was called by Jesus Christ,
Wakati alipoitwa sasa na Yesu Kristo,
it was a bit difficult for him to go to Jerusalem to introduce himself to the church in Jerusalem.
ilikuwa ni kwa kanisa huko Yerusalemu.
So this time, he said, no, let me go to Jerusalem.
Sasa muda huu akasema acha niende Yerusalemu,
So he went to Jerusalem
na akaenda huko Yerusalemu
to present himself to the church
kuweza kujitambulisha mwenyewe kanisani
and tell the church elders about the calling of God to him.
na kuambia wazee wa kanisa kwamba alivyoitwa.
Hallelujah.
Amen.
To tell the elders of the church about the calling of Jesus Christ to him.
Kuweza kuambia watumishi jinsi gani Yesu alivyomuita.
It was
Haikukuwa rahisi kwa wazee kuweza kukubali,
because of how wrong Saul was.
kwa sababu walimjua Sauli alikuwa mtu mbaya sana.
People were running when they saw him coming into the church.
Watu walikuwa
At the time they saw him coming in the church,
wakati walimuona anaingia kanisani
they thought maybe he's coming to kill again.
wakafikiri kama anakuja tena kuua,
Because killing was one of his missions.
kwa kuwa kuua ilikuwa kazi yake kubwa alikuwa anaifanya.
Hallelujah.
Amen.
But this time, Paul told them that no, I am here
Lakini muda huu Paulo akawaambia kwamba nakuja, niko hapa kwa sababu nimetumwa na Yesu Kristo.
because I am sent by Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
I am sent by Jesus Christ
Nimetumwa na Yesu Kristo
to the Gentiles.
kwa wale ambao ni mapagani.
Hallelujah.
Amen.
The same way that Peter is sent to Israelite.
Njia moja kama vile Petro alivyotumwa kwa wana wa Israeli.
Hallelujah. And so am I sent for the Gentiles.
Amen. Hivyo hivyo na mimi nimetumwa kwa wale ambao hawajamwamini Yesu. Nimetumwa kwa mataifa,
But it was tough for them to accept.
lakini ilikuwa ni vigumu sana kwao kumkubali.
Now, he started telling him what he faced while he started ministering for Jesus Christ.
Akaanza kuwaambia jinsi gani, vitu gani alivyokutana navyo alipoanza huduma wa Yesu Kristo.
That as I am ministering for Jesus Christ,
Nasema kwa wakati niko ndani ya huduma wa Yesu Kristo
I have already encountered many problems.
nimeweza kupata matatizo mengi sana,
Because they seem to be people who don't understand my calling.
kwa kuwa nilikutana na watu ambao hawakuelewa uitwaji wangu.
Hallelujah.
Amen.
According to what you have read,
Kwa jinsi tulivyosoma
they say that the wrong brothers.
kwamba wandugu ambao ni wabaya.
Hallelujah.
Amen.
Read there again in Swahili. That the wrong brothers.
Sura ya pili,
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri,
Wrong brothers. Who have entered by secret.
ambao wameingia kwa siri.
ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu,
Their way to enter is to spy about our freedom, which we have in Jesus Christ,
ili watutie utumwani.
for them to take us to slavery again.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible is open.
Biblia iko wazi.
So now we are going to talk about some three words from that same verse.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ajili ya maneno kama tatu ndani ya somo.
The first one will talk about wrong brothers.
Kile ambacho tutakisoma cha kwanza ni wale ndugu zetu ambao ni wabaya.
Hallelujah.
Amen.
The second one is to enter secretly.
Na ya pili ni kwamba kuingia katikati kama vile kupeleleza.
No, to enter, kuingia kwa siri.
Kuingia kwa siri, kuingia kwa siri.
Thirdly is to spy about our freedom.
Na tatu ni kupeleleza uhuru wetu.
Hallelujah.
Amen.
We are going to talk about these three ways.
Tutaenda kusoma ama kuongea kuhusu haya maneno matatu. Wetu.
Because in my ministry,
Kwa sababu ndani ya huduma yangu
there seem to be some wrong brothers
kuna wale ndugu ambao sio wazuri,
who have entered among us
ambao wameingia katikati yetu ili waweze kutupeleleza
in order to spy about our freedom in Jesus Christ.
kwa ajili ya uhuru wetu ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah, brothers.
Nani ndiye ndugu mbaya?
Hallelujah.
Amen.
Who are the wrong brothers?
Nani ndiye ndugu mbaya?
Before I touch on the wrong brothers,
Kabla sijagusa ndugu mbaya,
I wish to let you know about who is a brother according to the Bible.
nikitamani ujue katika
I want to read chapter 8,
Luka 8
verse 20 to verse 1, verse 20 to 21.
sura yake ya 20 hadi 21. Luka 8 20, 21.
Tusome Luka 8:20-21, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Amena.
Amen.
There's no one who is ready. Amen. Thanks a lot.
Amena.
We read And it was told him by some who said, "Your mother and your brothers are standing outside, desiring to see you."
Amen.
But he answered and said to them, "My mother and my brothers are those who hear the word of God and do it."
Amen. Hallelujah.
Amen.
Can we clap the hands for
Tushangilie kwa ajili ya watoto wetu wasoma wanafunzi.
our student? Thanks a lot.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This was Jesus Christ.
Huyu alikuwa ni Yesu Kristo.
The Bible says that it came that Christ was in the temple.
Biblia inasema kwamba wakati Yesu alikuwa ndani ya kanisa,
And then there came someone telling him that your mother and your brothers are outside.
watu wakakuja kumwambia kwamba mama yako na ndugu zako wako nje.
Hallelujah.
Amen. Tamani kukuona wewe, wanakusubiri pale nje.
But when Christ heard that my mother and my brothers are outside,
Lakini wakati Yesu Kristo aliposikia kwamba mama yake na ndugu zake wako nje,
he told the congregation,
akaambia ule mkutano ulikuwa pale na ule mtu ambaye alitumwa kwake kwamba hapana, mama yangu na ndugu zangu ni hao ambao wako hapa.
and the person was sent for him, that no, my mother and my brothers are these who are here. Hallelujah.
Amen.
Those who are with me, listening, obeying, and taking care of the word of God.
Wale ambao wako hapa na mimi, ambao wanasikia na wanatii na wanachukua lile neno kwa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Those are my brothers.
Na hao ndio ndugu zangu.
He introduced
Akajionyesha
that no, since we are one in the church,
kwamba hata kama tuko wamoja katika kanisani, tunakuwa familia moja.
we become one family. Hallelujah.
Amen.
As we are one in one church,
Wakati tuko katika umoja kanisani, tunakuwa familia.
we become a family. You are my brother, I am your brother.
Wewe ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yako.
You are my sister, I am your brother.
Wewe ni dada yangu, mimi ni ndugu yako.
Hallelujah.
Amen.
Because we belong to one Father.
Kwa sababu tunakuwa na baba mmoja
And the Father is God alone.
na baba yetu ni Mungu peke yake.
Hallelujah.
Amen.
So there is no many fathers or many brothers, many, many mothers.
Kwa hiyo hatuna wababa wengi au wamama wengi.
All of us, we belong to one person who is God.
Sote tuko watu wa mtu mmoja ambaye ndiyo Mungu wetu.
And before God, you and me are brothers.
Na mbele za Mungu, wewe na mimi tuko ndugu.
Paul repeated the same issue.
Paulo akajibia tena ile neno
In the book of Galatians, chapter 1, verse 2,
na katika kitabu cha Wagalatia 1 sura ya kwanza mstari wa 2
he directed his greetings
anatuma salamu
to the church which is in Galatian,
kwa kanisa ambalo liko Galatia
that greet my brothers
kwamba nawasalimu ndugu zangu
in the church of Galatians.
ndani ya kanisa la Galatia.
Hallelujah.
Amen.
Which means that one faith.
Ni kama tuko na imani moja,
Since we abide to one faith,
kwa sababu tunaabudu imani moja,
your faith and my faith is one.
imani yako na yangu ni moja, tunakuwa ndugu.
We become brothers. Hallelujah.
Amen. Hata kama mimi natokea Ethiopia na wewe unatokea Uingereza, lakini kwa sababu
And you are from UK, but since we abide in one faith of Jesus Christ,
tunaabudu imani moja ambayo ni Yesu Kristo, sisi wote tunakuwa ndugu.
all of us, we are brothers. Hallelujah.
Amen.
So, if I can ask
Kama ninaweza nikauliza,
to Eve.
wewe ni ndugu ya Eve? Mimi?
Yes. Are you the brother of Eve?
In faith, yes. But she's my daughter.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Tangu.
Yes. But here, according to what we have read,
Lakini kulingana na masomo tunayosoma, tunaambiwa kwamba moja kwa moja,
we are being told that immediately, since we belong in one faith,
kwa sababu tuko na imani moja,
we become a family.
tunakuwa familia.
We are no longer father and child,
Hatuko tena baba wala mtoto,
but we become brother and brother.
tunakuwa wandugu.
It came again in the book of Philemon.
Inakuja tena katika kitabu cha Filemoni.
There was a problem between two people.
Kulikuwa matatizo katikati ya watu wawili.
One man was the boss, and another one was working under the boss.
Mtu mmoja alikuwa ni tajiri na mwingine alikuwa anamtumikia yule tajiri.
Hallelujah.
Amen.
But the time that this boss hired this man,
Wakati yule tajiri anamchukua yule mtu,
they were of different faith.
walikuwa na imani mbili tofauti.
But as long as this servant came into the house of this boss, church,
Na wakati mle tuko pamoja kanisa,
he followed the faith of his master.
akafata imani ya bosi wake.
So Paul, when Paul came there,
Wakati Paulo alikuja pale,
he told him that no, although you are the boss to this one,
hata kama wewe ni tajiri wa huyu baba,
but you are now brothers.
sasa mko ndugu,
Consider him as one of your brothers.
uweze kumchukua kama ndugu yako,
Don't take him any way like a slave,
usimkamate kama vile mtumwa tena,
but take him as a brother,
lakini mchukue kama ndugu yako,
even if you are the master to him.
hata kama wewe ndio tajiri wake.
Hallelujah.
Amen.
So it means that when we are in the Lord,
Na ina maana kwamba kama tuko ndani ya Yesu tuko ndugu,
we are brothers because we are sharing the same faith.
kwa sababu tuna imani moja.
Your faith and my faith is one.
Imani yako na imani yangu ndio moja.
You believe in Christ, and so do I.
Unaamini ndani ya Yesu Kristo na mimi vile vile, kwa sababu tunakuwa ndani ya familia moja.
So we belong of one family. Hallelujah.
Amen.
So that is what Paul wanted to mean,
Na hiyo ndio Paulo anataka kumaanisha
that we are brothers.
kwamba tuko ndugu.
So among those brothers,
Na katikati ya wale ndugu,
people of one faith, of one church,
watu ambao tuko nao kanisa moja,
here Paul is saying, is talking about the wrong brothers.
ndio Paulo anasema kuna wale wa ndugu ambao sio wazuri, wa ndugu wabaya.
It means that
Kuna wale ambao ni ndugu wazuri na kuna wale ambao ni ndugu wabaya.
and those who are wrong brothers. Are we together, church?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are all of one father.
Tuko wote watoto wa baba mmoja,
But even though we are from one father,
lakini hata kama tumetoka katika baba mmoja,
we are divided in two groups.
tunatenganishwa katika grupe mbili, wandugu wazuri na wandugu wabaya.
The good brothers and the wrong brothers. So which ones are the good brothers?
Sasa ni wanani ndio wandugu wazuri?
Hallelujah.
Amen.
What does Bible say about the good brothers?
Biblia inasema nini kuhusu wandugu wazuri?
Because before we touch on the wrong brothers,
Kwa sababu ili tuguse wandugu wabaya,
let us touch first to the good brothers.
hata tuangalie kwanza wandugu wazuri,
Because if they are wrong brothers, the good brothers.
kwa sababu kama ina maana kwamba kuna wengine ambao ni wazuri.
Hallelujah.
Amen.
Can someone read for us
Mmoja tusomee tafadhali Wafilipi
the book of Philippians? Read from chapter 3,
anzia sura yake ya 3
from verse 3 to verse 11.
mstari wa 3 hadi 11.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana sisi
Wafilipi 3, Philippians 3:3 to 11.
tusome kwa jina la Yesu Wafilipi 3 na mstari wa 3 hadi 11. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. 5. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. 6. Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. 8. Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote Kuwa Sahara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama vazi, ili nipate Kristo. 9. Nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. 10. Yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. 11. Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Amen.
Read Philippians 3, verse 3 to 11 in the name of Jesus Christ.
Amen.
We are the circumcision who worship God in the Spirit, rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh. Though I also might have confidence in the flesh. If anyone else thinks he may have confidence in the flesh, I more so. Circumcised the eighth day, of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of the Hebrews, concerning the law, a Pharisee, concerning zeal, persecuting the church, concerning the righteousness which is in the law, blameless. But what things are gain to me, these I have counted loss for Christ. Yet indeed I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them as rubbish, that I may gain Christ, and be found in him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death, if by means I may attain to the resurrection from the dead. Amen.
Hallelujah.
Amen.
From this long reading,
Kwa kusoma huku msemo mrefu,
what did you understand?
umeelewa nini?
Hallelujah.
Amen.
This is a CV, a curriculum vitae of who? Of Paul.
Hii ni curriculum ya Paul
Identifying himself
ambaye anajitambulisha yeye mwenyewe
from the bottom of his life
kuanzia mwanzo wa maisha yake hadi pale alipokuwa.
to the top place where he was. Hallelujah.
Amen.
He is trying to explain the nation.
Alikuwa anajaribu kuweza kuexplique dunia,
He was trying to explain those who are in Christ
alikuwa anajaribu kuwaelezea wale ambao ndani ya Yesu Kristo
that if you are still in the flesh,
ni kwamba kama ungali ndani ya mwili
there is nothing you can boast yourself on
hakuna chochote kile ambacho unaweza ukajiinua eko
which is greater than what I can.
ambayo ni zaidi ya kile ambacho nilipata.
Hallelujah.
Amen.
Myself,
Mimi mwenyewe
I'm from Hebrew family. That is what he said.
nilitokea katika familia ya Waibrania.
He was trying to show people exactly who he was.
Alikuwa jaribu kuonyesha watu yeye ni nani
In the issue of holding fast the law,
kwa njia ya kumpokea Mungu haraka haraka, ya kushikilia sheria haraka haraka.
I am a Pharisee.
Mimi ni Mfarisayo.
Hallelujah.
Amen.
He mentioned that because he knew that the Pharisees boasting themselves because of having the knowledge of the law.
Alisema hili kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajiinua sana kwa kusema kama wanajua sheria.
Then himself he said, if we come to the law,
Na akasema tena, na kama unakuja kwa sheria,
I never been found guilty by the law.
sikuweza hata kukua tofauti na sheria ama sheria kuweza kunihukumu.
Even though I was someone who was a killing,
Hata kama nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naua,
I was someone who was destroying
nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naharibu watumishi wa Mungu.
the servant of God. That is what the scripture says.
Hivyo ndio Biblia inasema.
So he's trying to show people where he is coming from.
Alikuwa jaribu kuonyesha watu wapi alitokea.
But what I like from him, he said, because of Christ,
Lakini nini nilimpenda kutokea kwake? Anasema kwa sababu ya Yesu Kristo,
so that I may achieve my way,
ili niweze Kufanikiwa katika njia yangu
so that I may reach to understand who Christ is.
ili niweze kumwelewa Yesu Kristo ni nani.
I counted everything which I was doing
Niliweza kuhesabu yale yote ambayo nilikuwa nafanya kama ni bure.
as nothing. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So that I can identify myself as a brother in the family of Christ.
Ili niweze kujitambulisha mwenyewe kama ndugu katika familia ya Yesu Kristo.
I left all that I was doing
Niliweza kuacha yale yote nilikuwa nafanya na kuweza kumchukulia Yesu Kristo.
and embraced Christ Jesus. Hallelujah.
Amen.
Have you left everything which you were doing before?
Umeacha chochote kile cha ulikuwa unafanya ili kuwa hapa leo, ili kuwa ndugu yangu, ili kuwa dada yangu, dada ya
For you to be here today. For you to be my brother. For you to be my sister. My sister. Oh. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Have you ever seen a sister of mine?
Umeweza dada ambaye ni wangu,
We have a difference of maybe 50 years, but she is still my sister.
tuko labda tofauti na miaka 50, lakini bado dada yangu.
Hallelujah. How good is the name of Jesus Christ?
Amen. Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm from Congo. He's from very far away.
Niko tunatokea Kongo lakini tunatokea mbali, lakini tuko ndugu.
But we are brothers. Hallelujah.
Amen.
That is how the love of Christ is.
Hivyo ndio upendo wa Yesu unakuwa.
So here Paul was trying to show so that I can be a Christian, so that I can be in the will of God.
Hapa Paulo anataka kuonyesha ninaweza kuwa mimi ni Mkristo, naweza kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu, ninaacha yoyote ile nilikuwa ninayafanya,
I left everything wrong which I was doing. That determination
ile kuweza kujiamini,
is the one which makes you a good brother.
na hiyo ndio kufanya wewe kuwa ndugu mzuri.
Hallelujah. The determination which you have
Amen. Kule kujiamini ambayo uko nao
makes you to become a good brother.
inakufanya wewe kukua ndugu mzuri. Sura yake mstari wa 5 nasema,
I made my vision in all that was so that I can know Jesus.
mstari wa 10, nimeamua kuweza kumjua Yesu Kristo
To know Jesus Christ and to know the power of his resurrection.
na kujua nguvu ya ufufuko wake.
Hallelujah.
Amen.
To know Christ Jesus and to know the power of his resurrection.
Kumjua Yesu Kristo na kujua nguvu ya ufufuko wake.
Hallelujah.
Amen.
Can you copy this way?
Unaweza ukachukua ili mzuri
That I am determined
kwamba nimeamua kumjua Yesu Kristo
to know Christ and to know the power of his resurrection.
na kujua nguvu ya ufufuko wake.
Christians, are you determined to know Christ?
Ndugu, uko tayari kumjua Yesu Kristo?
Do you want to know the power of the resurrection of Christ?
Uko tayari kujua nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo? Nini? Kwa sababu gani alisema hili?
Because he knows that the Bible says
Kwa sababu anajua Biblia inasema
the power which resurrected Christ Jesus
nguvu iliyomfufua Yesu Kristo,
is the power which is living in us.
hiyo nguvu ndio inaishi katikati yetu.
Hallelujah.
Amen.
So for you to know who you are, you have to know the power which resurrected Christ Jesus.
Kwa sababu ili wewe, ili ujue wewe ni nani, unapaswa kujua ule nguvu, ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that same power
Biblia inasema kwamba nguvu zile zile
renews your life
ambayo inatia maisha yako kwa mapya
even when you were dead.
hata kama umekufa.
If you read in the book of Romans, chapter 8, verse 11,
Ukisoma katika Waroma sura yake ya 8 mstari wa 11
it says, the spirit which lives in you
inasema kwamba roho ambayo inaishi ndani yako
is the spirit which resurrected Christ Jesus.
ni roho ambayo inaweza kumfufua Yesu Kristo,
And since it is living in you, it has that ability to give life even on the dead body.
na kwa sababu inaishi ndani mwako iko na ile nguvu kukupatia maisha hata ndani ya mwili ambao umekufa.
Hallelujah.
Amen.
When we have the Spirit of God living in us,
Wakati tuko na nguvu ama Roho Mtakatifu wa Mungu kuishi ndani yetu, tuko na Yesu mzima ndani ya maisha yetu.
we have Christ himself who is living in us. The same Spirit which resurrected Christ Jesus from the dead
Ile roho ambayo ilimfufua Yesu katika wafu
is the same Spirit which is living in us.
ndiyo roho ambayo inaishi ndani mwetu.
Hallelujah.
Amen.
It means what was the end with Jesus Christ,
Kwa sababu ina maana ile alikuwa mwisho wa Yesu Kristo,
it becomes the first, the beginning of our lives.
ikakuja mwanzo wa maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
What gives Christ the new body
Ambayo impatia Yesu mwili mpya
has given us also the body which we are having today.
na siku ya leo.
That's why he said that no,
Ndio maana akasema hapana,
I am determined to do this.
nimeamua kufanya hili.
Therefore, a good brother is the one who is following Jesus Christ with a good determination.
Kwa hiyo Ndugu mzuri ni yule ambaye anamfuata Yesu Kristo na kwa maamuzi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
If you are following Jesus Christ, having a purpose of knowing Christ,
Wakati unamfuata Yesu Kristo na kukuwa na imani ya kumjua Yesu Kristo, lengo la kumjua Yesu Kristo,
then you are a good brother.
ina maana wewe ni ndugu mzuri.
Hallelujah.
Amen.
Then you are a good brother.
Ina maana wewe ni ndugu mzuri.
Our time is going.
Muda wetu tunaenda,
Let us go to see the wrong brother
acha tuangalie huyu ndugu mubaya kulingana na maneno la Mungu.
according to the scripture. We have seen that the good brother
Tumeona kwamba ndugu mzuri
is the one who left everything behind,
ni yule ambaye anaacha kitu chote nyuma,
who counted that everything he was doing was nothing,
ambaye anahesabu yale yote alikuwa anafanya kama ni utupu,
comparing to the value which we will get in Christ.
kulinganisha na faida ambayo anaipata kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Because for us to be brothers here,
Kwa sababu sisi kwa ndugu hapa
it's due to Christ who lives in us.
ni kumfuata Yesu ambaye anaishi ndani mwetu.
Hallelujah.
Amen. Twende kwa ndugu mbaya,
Let someone read for me the book of Philippians chapter 3 from verse 17 to 20.
acha mmoja tusomee Wafilipi 3 kuanzia mstari wa 17 hadi 20.
Tusome Wafilipi 3:17 hadi 20, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndugu zangu, munifuate mimi, mukawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. 20. Mji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Amena.
Amen.
We read from the book of Philippians, together with me, and mark them which walk so as ye have us for an ensample. For many walk of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ, whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things. For our conversation is in heaven. From hence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
Hallelujah. Open.
Biblia iko wazi.
That they are those brothers.
Kuna wale ndugu, wakati unawaangalia
When you see them, you consider that, yes, I've seen good brothers.
unawaona, unafikiri kwamba umeona ndugu mzuri, lakini mawazo yao ambayo nawaleta kukua katikati yetu sio kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo.
But the intention which brought them to be among us is not to follow Christ. Hallelujah.
Amen.
They are those kind of people.
Kuna wale watu, kuna wale aina ya watu.
Hallelujah.
Amen.
There are those people who come and join us in church,
Kuna wale aina ya watu ambao wanakuja kujiunga nasi ndani ya kanisa,
who come and join us in the faith of God,
ambao wanakuja kujiunga nasi katika imani ya Mungu
having some other intentions which are very far
wakiwa na mawazo mengine ambayo iko mbali,
from the intention of God.
ambayo ya mawazo ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
There are people who come joining
Kuna watu ambao wanakuja wengine ndani ya imani ya Yesu Kristo
so that their wish
ili mapendekezo lao au tamani yao
be fulfilled.
iwe yaweze kutimilika.
Hallelujah.
Amen.
But they don't mean salvation in their lives.
Lakini ndani mwao hawamaanishi ukombozi ndani ya maisha yao,
They don't mean Christ in their life.
hawamaanishi Yesu Kristo ndani ya maisha yao.
Those are people who cause even quarrel in the churches.
Wale ndio watu ambao wanaleta hata fujo ndani ya kanisa.
Those are people who cause a fight in the churches.
Wale ndio watu ambao wanaleta hata vita, kupigana ndani ya Kanisa,
Because they didn't fix themselves to live their own life.
kwa sababu hawakuweza kujiandaa ili kuacha ile maisha yao ya zamani.
If they were fighters before, with the box.
Kama wanakuja kanisani na zile ngumi zao.
Hallelujah.
Amen.
But I thank you, Pastor, for what you told us last time. May God bless you.
Lakini nashukuru pastor kwa yale ulituambia turu iliyopita.
You know, Pastor told us that before he knew Christ,
Pastor alituambia kwamba kabla hajamjua Yesu alikuwa anapigana sana.
he was a boxing machine. Hallelujah.
Amen.
He was a boxing machine.
Alikuwa anapigana sana.
Once he comes to you, and you will not know exactly who you are by that time.
Wakati anakuja kwako na waweza kujijua wewe ni nani.
Your face will be changed, transformed, and nobody will know you again.
Sura yako itabadilika na hakuna mtu atakujua tena.
Hallelujah.
Amen.
But what happened to him?
Nini imetokea kwake?
Immediately, as he fixed himself to follow Christ,
Moja kwa moja, wakati alijiandaa mwenyewe kumfuata Yesu Kristo, akaacha kila kitu nje.
he left everything behind. Hallelujah.
Amen.
But I am telling you, those who are false brothers,
Lakini nakwambia wale ambao ni ndugu wabaya
they are coming in church with all those burdens of them.
wanakuja kanisani na ile mizigo yote.
Like someone gives you a lift
Wakati mtu anakupatia lifti
because you are carrying a crate of cold drink.
kwa sababu unabeba chupa gazi ya cold drink kichwa, unakuja ndani ya gari langu, unakaa ndani ya kiti, lakini ungali na ile kesi ya soda.
So you want to come in my car, sitting on the chair, holding that crate of yours on the top of your head. Hallelujah.
Amen.
If the car is yours, can you let that person be still in your car?
Kama gari ni yako, unaweza kumwacha yule mtu abakie ndani ya gari.
Me, if it is mine, I will tell you go out.
Ni kama ni yako nakwambia uende nje.
Hallelujah.
Amen. Shika.
The reason why I'm giving you a lift
Kwa sababu nini? Sababu ambayo nakupatia lifti,
is because I see you, you are weary,
kwa sababu ninaona wewe
loading a heavy burden.
unabeba kitu kizito.
Hallelujah. So I'm giving you a lift so that you can put your burden aside and come to me alone.
Amen. Sasa mimi nakupatia lift ili uweze kuweka mzigo wako pembeni na kuja peke yako.
Hallelujah.
Amen.
But people are coming to Christ
Lakini watu wanakuja ndani ya Kristo
with their bad behaviors,
na tabia zao mbaya na wapendi kuziacha.
and they don't want to leave them. That is the sample of those false brothers which the Bible speaks about.
Na hiyo ndio mfano wa wale ambao ni ndugu wabaya.
They are in Christ as we are, but their intention is not for Christ.
Wako ndani ya Yesu kama tulivyo, lakini mawazo yao sio kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Their intention is not to be saved.
Lakini malengo yao sio kwamba waweze kuokolewa.
Their intention is not to be transformed.
Lakini malengo yao sio kwamba waweze kubadilishwa.
Their intention has no meaning
Lakini malengo yao haina maana yoyote ile
comparing to what Christ wants from them.
kwa kile ambacho Yesu anataka kutoka kwao.
Hallelujah.
Amen.
Those are the kind of people which this.
Hiyo ni watu ambao Yesu alikuwa anaongelea pale.
And then Paul, when he was speaking about these false brothers,
Na Paulo, na wakati alikuwa anaongelea kuhusu hao ndugu wabaya,
he meant those people who are holding very fast the law
alikuwa anaongelea wale watu ambao wanakamata sheria haraka haraka
and they are good in judging.
na ni wazuri sana kwa kuweza kuhukumu.
Hallelujah.
Amen.
When they saw him walking with a Titus,
Wakati unamuona yeye anatembea,
walipomuona akitembea na Tito,
walipomuona akitembea na Tito wakaanza kuhukumu.
they started judging. How can this man
Inakuaje huyu mtu?
is a Jew, is a Hebrew.
Huyu mtu ni Mwebrania.
How come that he can work with this Greek?
Anaweza akatumika na huyu Mgiriki.
Because Titus was a Greek.
Kwa sababu Tito alikuwa ni Mgiriki.
He was not circumcised.
Alikuwa hajatahiriwa.
And that brought a polemic in the Christianity.
Na hiyo ikaleta
How come this one can operate with this one?
inakuwaje huyu anaweza akafanya kazi na huyu mtu mwingine?
This brother is from Malawi.
Huyu ndugu anatokea Malawi na huyu mwingine anatokea Kongo.
And this man is from Congo. How come that they can cooperate?
Itakuwaje watu wawili wanaweza kuongea pamoja wakafanya kazi?
You see, those kind of questions came in the church of God.
Hayo maneno hayo ilikuwa ndani ya kanisa la Mungu.
Then Paul saw that these people, they have not yet understood the mission which I am given by Christ Jesus.
Petro akaona kwamba hawa watu hawajajua mission ya Mungu ambayo alimpatia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
They are with me, but they have not understood what we are here for.
Wako ndani yangu lakini hawajaelewa nini tunakuja kukifanya.
That's why he said that no, they are false brothers.
Ndio maana akasema hapana, kuna ndugu ambao sio ndugu wazuri.
We are brothers, because we all belong in one faith.
Tuko ndugu kwa sababu tuko ndani ya imani moja.
But if yourself you have another faith
Lakini kama wako na imani nyingine ambayo ni tofauti na imani yangu,
different from my faith, and you call yourself that you are in Christ,
na unajiita mwenyewe kama uko ndani ya Kristo, kwa kweli sijui mahali gani wewe ulipo.
I don't know exactly where you are. Hallelujah.
Amen. Acha Mungu atufanye wewe na mimi tuwe kitu kimoja.
Let us all abide on the same faith of Jesus Christ,
Acha tuweze kuweza kuungama katika imani moja ya Yesu Kristo,
having the same ambition of holding fast in our salvation,
tukiwa na lengo moja ndani ya Yesu Kristo, ndani ya wokovu wetu,
because that is what will cause us to meet again in heaven.
kwa sababu hiyo ndio itatufanya tena tukutane ndani ya utukufu wa Mungu huko mbinguni.
But even though we are together here,
Lakini hata kama tuko pamoja hapa,
if your faith and my faith are different,
kama imani yako na yangu iko tofauti,
we will be brothers here, but in heaven we won't meet.
tutakuwa ndugu hapa, lakini mbinguni tutakutana,
Because one will go in heaven,
kwa sababu mmoja ataenda mbinguni na mwingine ataenda ndani ya moto.
another one will go in hell. Because we were all together here with a different intentions.
Kwa sababu tulikuwa hapa pamoja, tulikuwa na malengo tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Do be a good Christian,
Unapaswa kuwa Mkristo mzuri
and you will be a heir of the kingdom of God.
na utakuwa mrithi wa ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that those people,
Biblia inasema kwamba wale watu
they've entered secretly in the church of God.
wameingia kwa siri ndani ya kanisa la Mungu.
That is the second stage. They've entered secretly in the church of God.
Wameingia kwa siri ndani ya kanisa la Mungu.
How did they enter secretly in the church of God?
Wameingia namna gani kisiri ndani ya kanisa la Mungu?
I will be sorry because today maybe I've taken time.
Nitaomba samahani kwa sababu leo nitachukua muda. Wa pili
Chapter 11,
sura ya 11
from 13 to 15.
kuanzia 13 hadi 15.
Tusome Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi 15, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Amena.
Amen.
We read 2 Corinthians chapter 11, verse 13 to 15 in the name of Jesus Christ. For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into apostles of Christ. And no wonder, for Satan himself transforms himself into an angel of light. Therefore, it is no great thing if his ministers also transform themselves into ministers of righteousness, whose end will be according to their works. Amen.
Hallelujah. The Bible is very open.
Biblia iko wazi kabisa.
These people, they've entered secretly.
Watu hawa wame namna gani?
The Bible is very open.
Biblia iko wazi,
That even Satan also has a servant.
kwa sababu hata shetani naye ana watumishi.
Hallelujah.
Amen.
So the way that they've used to enter secretly
Njia ambayo walitumia kwa kuingia kwa siri,
is because the time they came to join us,
wakati walikuja kujiunga na sisi,
they didn't show up their bad behaviors.
hawakuonesha ile tabia zao mbaya.
They hid themselves
Wamejificha wenyewe
as if they are lamb of God.
ili kuonesha kwamba wao ni makondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
But once now they are in between us,
Sasa wakati ukishakuwa katikati yetu,
is when now you try to see that no, this is a lamb and this one is a goat.
ndio hapo unaweza kutambua sasa huyu ni kondoo na huyu ni mbuzi.
Hallelujah.
Amen.
This is a lamb and this one is not.
Huyu ni kondoo na huyu sio yeye.
But the time that they came in us,
Lakini wakati wanakuja katikati yetu, walikuja kwa siri, wanavaa
they came secretly, wearing the coat of being humble.
na kuvaa nguo ya kuonyesha kwamba wao ni watakatifu.
You'll see them always say, oh, how are you, my brother?
Utamuona kila wakati kwa ni mnyenyekevu, anakusalimia kwa heshima kabisa.
God bless you. Everything which is doing, you say,
Kwa kila kitu ambacho anakifanya nasema huyu mtu ni kutoka kwa Mungu kabisa.
These people, they are for God. Everywhere where you see him, you see, no, no, this one is a Lamb of God.
Wakati ukimwona unasema huyu mtu kweli ni kondoo ya Mungu.
But the Bible says what?
Lakini Biblia inasema
Every tree is recognized through its fruits.
kwamba kila mtu unatambulika kwa matunda yake.
For you to know a mango tree,
Ili kujua huu ni mti wa hembe,
just check on top which kind of fruit is there.
angalie tunda gani ambayo inakuwa pale.
Hallelujah.
Amena.
And the fruit which we are bearing us as Christians,
Na tunda ambayo nzuri sana kupitia hiyo ambayo uko na umechagua.
you have chosen. Hallelujah.
Amen.
To be near by Christ is more than to serve Christ.
Kukua karibu na Yesu ni zaidi ya kumhudumia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
To be closer to Jesus
Kuwa karibu karibu na Yesu,
is well appreciated more than what you think.
hiyo ndio inakamatiwa na faida zaidi ya vitu vingine.
Hallelujah.
Amen.
And thirdly,
Na tatu,
to spy about our freedom.
kupeleleza kwa ajili ya uhuru wetu.
Hallelujah.
Amen.
Which freedom are we having?
Ni uhuru gani tuko nao wa Kristo?
And which freedom are they spying against?
Na ni uhuru gani ambao wanapeleleza kwa ajili yetu?
We are free to be very far from law.
Tuko huru mbali sana na sheria.
Hallelujah.
Amen.
We were bound by the law the time we were still in sin.
Tulikuwa tunafungwa na sheria wakati tulikuwa ndani ya dhambi.
But immediately as we have accepted Christ Jesus,
Lakini moja kwa moja tulipomkubali Yesu Kristo,
the Bible says we live by grace and not by what?
Biblia inasema kwamba tunaishi kwa imani na si kwa sheria.
By law. Hallelujah.
Amen.
So, according to them, they are busy spying among us.
Kulingana na wao, wanakuja wanatupeleleza katikati yetu.
What is this man doing?
Huyu mtu anafanya nini?
Thank you very much, Mr. MC.
Na shukuru sana ndugu MC.
He read somewhere there whereby they say that some are eating vegetables
Alisoma fasi moja ambao watu wanakula ni majani tu
and others are eating what? Meat.
na wengine wanakula kila kitu.
My freedom as a Christian
Mimi uhuru wangu kama Mkristo
is to eat almost everything.
ninakula karibia kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
But there are those people who cannot,
Kuna wale watu ambao hawawezi
because they are chained by the law.
kwa sababu wamefungwa na sheria.
Hallelujah. That this is the animal which was sacrificed, I don't know where there.
Amen. Kwamba au ni mnyama ambao umeweza kutolewa sijui wapi.
You can't eat it.
Hawezi kula.
But God, Christ, through Peter, through Paul.
Lakini Yesu kupitia Paulo kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
If you can not eat it because to keep the faith of these young ones,
Kama huwezi kula kwa sababu ya kuchunga imani ya wadogo,
but you are allowed to eat. That is what Christ said.
lakini unaweza kukula.
Hallelujah. And that is what they are spying.
Amen. Na hiyo ndio wanaweza kuweza kupeleleza.
If they see you wearing like this,
Wakiona wewe unafanya hivi,
they say, oh, that one is not a Christian.
kwa ule sio Mkristo.
The Bible says we should not wear nice clothes.
Biblia inasema kwamba tuweze tukavaa nguo ya mzuri.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says we should not put earrings on our ears.
Biblia inasema tuweze tukatia hereni kwa masikio yetu.
The Bible says we should not come with a what? The wrap, like my sister there.
Biblia inasema kwamba hatuwezi kuja bila kitambaa.
So they are busy doing what? They are busy spying what we are doing.
Kazi yao ni kupeleleza yale ambayo tunayafanya.
Hallelujah.
Amen.
To know exactly where your freedom is.
Waweze kujua wapi kwenye uhuru wenu upo.
But you have to know that you are free
Unapaswa kujua kwamba uko huru
from the law.
lakini kwa sababu tuko huru,
Since we are free, are we now to send ourselves in the worldly things because we are not in the law?
kwa sababu tunaweza sasa tukajitupa katika mambo ya dunia kwa sababu hatuko ndani ya sheria.
Because the law says that don't steal.
Biblia inasema kwamba sheria inasema usiibe.
But here I say that I am free from the law.
Na hapa nasema kwamba niko huru kwa sheria.
Does it mean that I have to steal because I'm out of the law?
Inamaanisha kwamba naweza nikaiba kwa sababu niko nje ya sheria.
The Bible says that don't kill.
Biblia inasema kwamba usiibe.
That is the law.
Hiyo ni sheria.
So because I am not taken by the law,
Kwa sababu sichukuliwi na sheria,
do I have to kill someone because I'm not under the law?
ninaweza kuwa mmoja wetu kwa sababu siko ndani ya sheria.
Hallelujah.
Amen.
The book of Galatians, chapter 5.
Wagalatia 5,
Please let us read this to be the last one.
acha tusome hii itakuwa ya mwisho.
Read Galatians chapter 5,
Soma Wagalatia sura yake ya 5.
Verse 13 to 14.
Na mstari wake wa 13 mpaka 15 tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
14.
13, 14.
13, 14. Maana ninyi ndugu muliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Amen.
Amen.
Chapter 5, verse 13 to 14, in the name of Jesus Christ.
Amen.
For you, brethren, have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another.
Amen.
For all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as you love yourself. Amen.
Don't use the liberty as an opportunity to sin. Hallelujah.
Usiweze kuchukua ule uhuru wako kama njia ya kufanya dhambi.
Thank you very much. That because we are said we are free,
Sio kwamba wanasema tuko huru,
that we should use our freedom
kwamba tutatumia ule uhuru wetu kuweza kufanya dhambi.
to sin. Hallelujah.
Amen.
We are free from what? From the law.
Tuko huru kwa sheria,
But our freedom does not send us to go and sin.
lakini uhuru wetu haututumi tu tufanye dhambi.
Our freedom sends us to live in love from one another. That is the Bible says.
Uhuru wetu unatufanya tuishi kwa upendo katika umoja na mwingine.
And if I love you, my brother, I can't steal from you.
Na kama ninakupenda ndugu yangu, siwezi nikakuiba.
Hallelujah.
Amen.
Even if I don't steal because of the law,
Hata kama siibi kwa sababu ya sheria,
but I will not steal because of my love to you.
lakini siwezi nikakuiba kwa sababu ninakupenda wewe.
Hallelujah.
Amen.
Because I love you, I can't insult you.
Kwa sababu nakupenda wewe, siwezi nikakutukana.
And I don't insult you because of the law, but I don't insult you because of my love to you.
Na sikutukani eti kwa sababu ya sheria, lakini sikutukani kwa sababu nakupenda.
It means that the love of God,
Amen. Inamaanisha kwamba upendo wa Mungu, upendo kupitia katikati yetu sisi
the love between us, is the rope which binds us.
ni kama ambayo inatuunganisha sote.
Hallelujah.
Amen.
Since we are brothers, let us live by love of Christ.
Kwa sababu tuko ndugu, acha tuishi katika upendo wa Yesu Kristo.
Because through love, there is nothing wrong which happens.
Kwa sababu kupitia upendo hakuna kitu kibaya kinaweza kutokea.
If you love me, nothing wrong you will go, you do it for me.
Kama unanipenda, hakuna kitu kibaya unaweza kunitendea.
You will not go there and start gossiping against me
Hautaweza kwenda pale na kuanza kuniteta kwa sababu unanipenda.
because you love me. You will not go there and start doing something wrong against me because you love me.
Hauwezi kwenda pale kutenda matendo mabaya kwa ajili yangu kwa sababu unanipenda.
May God bless us all in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Na Mungu atubariki sote katika jina la Yesu Kristo.